Bwana, kwenye Sako Tubako leo hii katika jarida la michezo na burudani, nipo katika kijiwe cha Mwembe Yanga kupiga stori na miongoni mwa wadau wa michezo hususan mashabiki wa Simba na Yanga na Azam FC kuelekea katika mchezo ambao Ligi Kuu Tanzania Bara NBC unaendelea hapo baadaye. Kumbuka ya kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club itanguruma kunako majira ya saa 10:15 katika viwanja vya Mwanza CCM Kirumba, si ndio?
Ndiyo, hujakosea.
Basi tuko hapa kwenye Sako Tubako kuanzia kwa kile ambacho kinachoendelea katika nyanja za kimichezo na burudani. Mzee Mwaipaya, kwema?
Kwema kabisa, kama yani uzima upo tena, tuko fiti kabisa wa afya, afya imara, afya bora, hatuna upungufu wa afya ya akili.
Uzima upo? Wa afya?
Tumekamilika, tuko timamu na tuko vizuri,
Mzee Mwaipaya, mbona kama kinyonge hivi?
sio kinyonge. Kuna jambo moja ambalo limenikera zaidi, nataka Watanzania kwanza walifahamu hilo.
Jambo gani hilo?
Katika tasnia ya mpira, naona kuna watu wanaingia katika tasnia ya mpira ambao watu kama hawa hawana hata uelewa wa mpira, na hususan jambo ambalo lilitokea Mwanza, ningependa kuligusia kidogo katika sheria za futiboli ambazo zinaendeshwa na FIFA na CAF pamoja na TFF, kwamba wakazi wa Mwanza waelewe kwamba timu mgeni inapokuja katika mkoa wenu wanaruhusiwa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi, na katika ufanyaji wa mazoezi siku moja kabla ya mechi hakutakiwi kuwe na kunguru, hakutakiwa kuwe na mbwa, hakutakiwa kuwe na paka, hakutakiwa kuwa hata na nzi katika uwanja ule. Uwanja anatakiwa meneja wa uwanja, kama namfundisha kazi, meneja wa uwanja anatakiwa akabidhi funguo kwa timu wageni, atafungulia mageti, wataingia, watafanya mazoezi mpaka wakijiridhisha kama yale mazoezi tayari wameshamaliza, wanamkabidhi funguo zake, wanabaki na funguo za vyumba vya kubadilisha mavazi, wanaondoka. Hiyo ndio taratibu ya mpira, taratibu ya futiboli, ndio sheria za FIFA. Mpira unaongozwa na FIFA, mpira hauongozwi na chombo chochote kingine nje ya FIFA.
Mzee Mwaipaya, tuisikilize kwanza kidogo kauli aliyozungumza mkuu wa mkoa wa Mwanza.
Hebu naomba nisikilizishe kwa sababu sijasikia.
Aha.
Ya viongozi wakuu sana katika mkoa huu wa Mwanza.
Labda ningeelewa jambo gani?
Jambo hili la kuelekea gemu kati ya Pamba Jiji FC na Simba wekundu wa Msimbazi, kwamba polisi walikwenda pale na kuleta sintofahamu, na wewe ukiwa miongoni mwa wahusika hao ili kuihujumu Simba, Mheshimiwa Mtanda.
Kwanza mimi ninaamini mpira utachezwa leo na mpira ni dakika 90. Sasa mkuu wa mkoa akitembea sehemu yoyote ya mkoa wake au kama ameenda uhamishoni, amekwenda hospitali, haina maana kwamba anakwenda kuwahujumu wagonjwa au anakwenda kuwahujumu wachezaji wa mpira. Mimi nikiwa ofisini kwangu nimepata simu kwamba hapa uwanja wa CCM Kirumba kuna dalili za uvunjifu wa amani. Baadhi ya makomando wa Simba wamewahold viongozi wa timu ya Pamba ambao walikuwa uwanjani wakifanya mazoezi kabla ya kuondoka. Sasa wamefunga milango yote. Wale vijana walipoona watashambuliwa, wakaamua kwenda juu VIP wakafunga milango. Kwa hiyo makomando wa Simba wakaanza kuvunja vioo vya VIP ya CCM Kirumba, lakini baadaye pia wakaanza kuvunja ile milango. Kwa hiyo vijana wakaomba usaidizi. Kwa hiyo
Mzee Mwaipaya, unasikia?
Namsikia kwanza ndakuja kumuuliza maswali.
nikafikiri ni busara
Sikia vizuri Mzee Mwaipaya.
Yaani sikio langu limetulia kimya kabisa, yaani nasikia kwa utulivu.
Sikiliza vizuri Mzee Mwaipaya.
kutangazwa yale ambayo
Ili tukiongea tuongee kimpira.
kuhakikisha jeshi la polisi likifika pale linafanya kazi yake kwa weledi na kuondoa sintofahamu ambayo imeweza kujitokeza. Kwa hiyo tumefika pale uwanjani, actually mimi sikuingia uwanjani na wala sikuwa na nia ya kwenda kuona mazoezi ya Simba kwa sababu mimi sio mgeni rasmi wa mechi hiyo ya leo. Nina haraka gani ya kuona Simba wakati leo ningeweza kuwaona kwa utulivu kwa dakika 90? Kwa hiyo kilichonipeleka ni hiyo rescue plan, na tumefika pale tukawaomba viongozi wa Simba milango ya CCM Kirumba yote ikifungwa tungeingiaje ndani? Pamoja na hayo, ningeweza kulazimisha kutumia mamlaka yangu, lakini sikuona sahihi kwa sababu kanuni na waruhusu wale kufunga milango na kufanya shughuli zao za mazoezi, na mimi sikutaka kuingia ili nisije
Nimemsikia katika kujitetea kwake kule, anazungumzia kwamba anajitetea, anasema kwamba alipigiwa simu kwamba kuna viongozi wa Pamba wanafanya mazoezi, yani viongozi wa Pamba wanafanya mazoezi.
Anajitetea tena.
Hii bado inanitia shaka kama kweli huyu ni mtu muelewa wa masuala ya mpira. Viongozi wa Pamba wanafanya mazoezi, sio wachezaji wa Pamba. Kasema amepigiwa simu kama viongozi wa Pamba wanafanya mazoezi. Hii tunamwekea question. Hatuhakikisheni viongozi wa Pamba au wachezaji. Na hata hairuhusiwi wachezaji wa Pamba wafanye mazoezi katika ule uwanja ule wakati mgeni anafanya mazoezi. Nampa mfano mdogo tu ambaye uko hai ajifunze kupitia kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila. Tulikuwa tuna shughuli kubwa zaidi ya kufuzu Africon 2025. Kama Albert Chalamila angekuwa ana miemko kama alivyokuwa na miemko huyo mkuu wa mkoa wa Mwanza, basi safari hii timu ya Taifa Star isingefuzu katika kwenda Africon, na vile vile nchi ya Tanzania ingefungiwa, kwa sababu alikuwa na mamlaka aina yote yale ya kuwalesi hawa nani hawa Gine. Wamekuja Gine, tumewapokea. Ina maana angefanyia yani uharibifu kama uliofanyika kwa Mwanza kule, tungewazuia wasifanye mazoezi kwenye uwanja wa Mkapa, na baadaye tukaingizia watu pale, ikatokea tata fulani, tukawaletea mapolisi wakakamata viongozi wao wawili pale. Baadaye, kwa sababu kwa uelewa wa Albert Chalamila, haya mambo aliachia chama cha soka cha TFF. Tunamjua Albert Chalamila ni Yanga mkeleketwa, lakini alienda katika stahiki yake ya masuala ya soka. Mkuu wa mkoa, naomba unijibu swali ambalo umesema kwamba viongozi wa Pamba walikuwa wanafanya mazoezi. Hivi kweli ina make sense akilini mwako kama viongozi wa Pamba wanaruhusiwa kufanya mazoezi, sio wachezaji? Swali la pili nataka unijibu. Umesema kwamba uliingia, Ahmed Ally amesema kama wewe umeingilia mazoezi ya Simba kama kaita taharuki. Umesema mwenyewe kwamba mliingia kwenye uwanja emergency mkaingia ndani. Kosa hilo, kwa nini mmeingia ndani wakati klabu ya Simba inafanya mazoezi? Sheria inaruhusu? Au unatumikia nini Kiamba Mkumbe FC? Tunataka utupe majibu na ikiwezekana uitishe presi, uombe radhi kwa wadau wa soka, hususan mashabiki wa Simba wa Mwanza, mashabiki wa Simba wa dunia nzima. Sasa sisi tunatawala dunia. Usione kama sisi tunatawala Mwanza tu, mashabiki wa Simba dunia nzima. Na kwa kuthibitishia hilo kwamba El Flantino huyu rais wa FIFA ana jezi ya Simba, rais wa CAF ana jezi ya Simba, rais wa Juventus ana jezi ya Simba, rais wa FC Porto ana jezi ya Simba, Gerard Pique mchezaji nguli kabisa Barcelona ana jezi ya Simba. Kuna mchezaji mmoja wa Arsenal ana jezi ya Simba. Sadio Mane kaitaja Simba akiwa viunga vya Bayern Munich katika vyumba vya kubadilisha mavazi Bayern Munich. Simba ni kitu kimoja kikubwa sana. Omba radhi, tutakuelewa. Pointi yako ambayo umejitetea haina mashiko. Umezungumzia viongozi wa Pamba walikuwa wanafanya mazoezi. Hivi kweli viongozi wa Pamba ni wale ni wachezaji? Leo watacheza mpira leo? Kwanza hairuhusiwi, waliingia kufanya nini hao viongozi wa Pamba kama sio mbinu? Kwa sababu wewe umeahidi kwamba utawapa milioni 50 wakiifunga klabu ya Simba. Kwa nini hizo milioni 50 usiwape Kiamba Mkumbe FC walipe deni lao la FIFA wanaodaiwa na nani? Na Okra. Sisi wadau umetuchukiza na umetukwaza, unatukumbushia mambo ya mbali ya nyuma yale ya milambo ya Tabora. Unajua milambo ya Tabora ilishuka daraja kwa sababu gani? Unajua mkoa milambo ya Tabora kipindi kile Simba walikuwa wakienda Tabora walikuwa wanafanyia uhuni kama tuliofanyia huko jana. Walikuwa wanapigwa wachezaji, yalikuwa wanafungwa mpaka mahoteli wanafungwa kwa sababu ya Simba afungwe tu. Lakini mwisho wa siku watu wa Simba walivyoamua walikuja kuhitimisha balaa lao hapa kwenye uwanja wa shamba la bibi, na ndio ikawa ni mwisho wa milambo ya Tabora kuionea klabu ya Simba. Usitake kuwachokoza mashabiki wa klabu ya Simba. Mashabiki wa klabu ya Simba ndio wenye mpira wa Tanzania. Sisi tumepewa tuzo ya kuwa mashabiki bora. Hakuna klabu yote duniani imepewa tuzo zaidi ya klabu ya Simba. Na sisi ndio tunatangaza nchi. Sisi hapa Visit Tanzania, wewe umeitangaza. Ungekuwa na shukrani, umeona kama klabu ya Simba wamekuja pale kwenye mkoa wako pale, wametoa huduma muhimu, wamechangia damu, wamekaa na watoto mayatima, wametoa zawadi. Ilitakiwa ni jambo la kulala kushukuru.
Lakini vile vile sasa wewe unatumika kwa upande wa pili kuja kuwaondoa mchezoni wa nani wachezaji wa Simba. Hilo tukubaliana nalo. Tunakupa uombe radhi kwa mashabiki wa klabu ya Simba duniani kote, kwa sababu dunia ni kijiji. Jambo lililofanyika jana hapa ina maana dunia yote limesha nani? Limesha kwenda hilo kwenye mitandao ya kijamii. Jirekodi, omba radhi, tutakuelewa ukiwa kama kiongozi, jitathmini jambo lililofanya kweli kweli lile pale. Sisi watu wa mpira hatuna makuu na masuala ya mpira, na ndio maana pale tumekwenda Jumanne ile tumekwenda kwa pamoja, kauli mbiu yetu ilikuwa twendeni Moroko tusimdondoshe Mama Samia Suluhu Hassan. Wewe unatoa wapi hayo mamlaka kwanza kuharibu haribu watu nani masuala ya mpira? Na vile vile naomba bodi ya ligi kina Almas Kasongo, tieni neno katika hili hapa, kwa sababu tukiruhusu masuala ya mpira yaende katika ninavyotaka sisi hapa Masia, vilabu vitaanza kupata matatizo. Kafu wataanza kuja kutoa maneno makali zaidi katika TFF yenu pale. Tunaomba bodi ya ligi, nyinyi ndio wasimamizi wa ligi, ili jambo mmeliona, Karim Boimanda alikuwepo, jambo mmeliona, kina Almas Kasongo mko Mwanza mmeliona ili jambo hili. Tunaomba uchunguzi ufanywe na mtowe kabisa statement yenu kwa wadau wa soka. Tunasubiria majibu. Na mkuu wa mkoa tunaomba utuombe radhi mashabiki wa klabu ya Simba duniani kote na wapenda michezo. Hilo jambo lililofanyika jana ilikuwa sio jambo, na nakukumbushia nyuma tena, nakumbushia nyuma. Kuna miaka ya nyuma alikuwepo Toto Africa. Vile vile klabu ya Simba kwenye mkoa wa Mwanza ilizuiwa kufanya mazoezi katika CCM Kirumba na viongozi. Selemani Matola ni muhanga wa matokeo. Selemani Matola alikamatwa akatiwa ndani na Loye Mama akatiwa ndani na baadhi ya wachezaji wawili walitiwa ndani. Rejea katika kumbukumbu za nyuma Toto Africa. Kwa nini mnataka kupakazia mkoa wa Mwanza uwe yani uwe kama nani tanuri la moto kwa klabu ya Simba? Sisi ni watu wa mpira, tunataka kucheza mpira. Hatuhitaji matatizo na mtu aina yote pale. Na naomba ufute kauli yako, umesema kama Ahmed Ally ndio kachochea mambo haya. Ahmed Ally alikuwa anaongea uhalisia. Mimi mwenyewe nimeangalia katika clip, kama mashabiki wa Simba wangekuwa sio waelewa, ingetokea vurugu kubwa zaidi jana. Lakini mashabiki wa Simba ni waelewa, waliwasikiza viongozi wao wakatawanyika kwa amani. Ilitakiwa ushukuru kwamba mkoa wako wa Mwanza safari kiuchumi kuanzia juzi na jana uchumi wa mkoa wa Mwanza umeimarika. Klabu ya Simba imeenda pale, magesi yamejaa, mama ntilio wanafanya biashara zao vizuri. Matokeo yake tunalipana namna hiyo. Hatujapendezewa na hii marufuku ni mwanzo na mwisho. Hatutaki kuona klabu yetu ya Simba inakwenda kokote kule inafanywa hujuma kama hizi hapa. Tumeona Mbeya pale Kalandinga limempakia Ahmed Ally kwa mapenzi, yani defender imempakia Ahmed Ally kwa mapenzi, yuko katikati ya nini ya maskari, anacheka na furaha na maskari. Hiyo ndio mfano wa kuigwa hapo. Wewe unataka tukuige nani? Tukuige kitu gani? Hatutaki. Mwaipaya Ujia anasema hatutaki, na hili jambo tumekuambia kwamba utuombe radhi mashabiki, sisi ni waungwana, tutapokea radhi yako kama umekiri makosa yako. Hatutaki kuona jambo kama hili linatokea tena, mwanzo na mwisho katika masuala ya mpira. Na ndio maana tunasema kwamba watu wanasiasa kwenye masuala ya michezo, msio na miemko, msiingilie katika masuala ya michezo. Mambo tumezungumzia Afrika Kusini ishatokea janga kama hilo hapo. Kongo juzi juzi imetokea matatizo kama hata ilikuwa ni marefari. Huko Misri ilitokea mpaka vita. Miaka miwili watu wanapigana kwa sababu wameingiza masuala ya michezo katika masuala ya siasa. Tunataka mpira ukae huru. Mpira uwe huru, tucheze mpira. Simba haikatai kufungwa. Tumeshafungwa na Yanga kwa goli la utata, lakini tumeridhika. Hatujampiga mtu, tumemlaumu nani mwamuzi.
La Misambwe.
Hamisi Tambo tumeshafunga goli la Hamisi Tambo. Hatujamlaumu mtu aina yote, tumemlaumu refari. Kwa hiyo msitupeleke ambako katika njia ambazo sisi tumeshatoka. Simba ni tumeenda kidigitali, hatuko analojia sisi. Sisi tuko mbali zaidi. Wewe milioni 50 takiwa uchangie, umlipe nani, umlipe huyo nani huyo Okra huyo, klabu yako pendwa ipate kufunguliwa katika dirisha la nani la usajili. Asante kwa hayo, nategemea muungwana akivuliwa nguo uchuchumaa. Nategemea utajirekodi, utarekodi hiyo yani hiyo ambacho tunachoomba letu sisi kwamba umeomba radhi tasnia ya mpira kwa sababu umeugusa tasnia ya mpira. Asante, tutashukuru kama utafanya jambo hilo hapo. Mwaipaya OG hapa.
Bwana Mzee Mwaipaya, mnyama Simba Lunya.